Kiswahili chepesi ili uelewe. Sara anamwambia Ibrahimu kwamba ni kweli kabisa, mimi Mungu namwamini na amekwambia utakuwa na watoto wengi kama nyota za nini. Umekata moto sasa hivi tu, na mimi naongea bila hata mic, mnagoma kuitikia. Kanyaga twende. Sasa Sara anamwambia sikiliza, Mungu amesema mtoto atatoka kwenye viuno vyako au vyangu. Eti viuno ambavyo Mungu alisema vitazaa mtoto ni vya nani? Ni vya Sara au vya Ibrahimu? Kwa hiyo Sara akamwambia mzee, jiongeze, maana viuno vinavyotakiwa vizae mtoto ni vya nani? Ni vya kwako. Mungu angesema vya kwangu, hapo tungengoja ahadi, lakini amesema atatoka kwenye viuno vyako. Na hata hivyo Ibrahimu, si tunayo kabinti tunaishi nako hapa. Hey, kwa hiyo wewe unganisha doti. Vijana wa mjini wanasema ujifanyeje? Jiongeze. Na Sara aliongea maneno haya, sio kwamba alikuwa anachekacheka, alikuwa serious. Na kwa sababu mjakazi alitakiwa aitike kwa bibi yake, aitike kwa bosi wake, Sara anamuita yule Hajiri, njoo. Anamuuliza, mimi ni nani? Hey, wewe ni bosi. Ingia chumbani huko. Mzee, nenda. Na sitoki hapa. Ninamuona Sara anafunga na kitenge chake. Halafu anakaa mlangoni anamwambia mzee paka kieleweke. Mzee wa watu. Na mama amekaa mlangoni, wale wako utoke. Wanawake nao wao. Mtu mmoja alituma kadude fulani. Anasema ni kama ka WhatsApp group hivi, akatuma akasema kwenye group moja mtu aliandika, mwanaume anayemsikiliza mke wake anafanikiwa mno. Pale kwenye ka group wakaanza Adam is typing. Wakasema Ibrahim is typing. Yule mwingine yule nani yule aliyemsikiliza Ayubu is typing. Yaani kuonesha kwamba wewe uliyeongea sentensi hiyo hujatulia. Simaanishi tusiwasikilize wake zetu. Ibrahimu akafanya kama ambavyo mke wake alimwambia. Hayawi hayawi, Hajiri akapata nini? Mimba. Naye alipoona kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Yaani mwenye mtoto ndiye mwenye nyumba. Halo. Na hata hivyo we bibi, si wewe ndiye uliyenipa mume? Kale kamama kakaanza mnaita nyodo. Sara anasema sijui fanya fanyaje, anamwambia wewe, nina mali ya nani humu? Ya mwenye nyumba. Nenda kaniletee malimao. Sara wa watu akaanza kuhaha. Anahangaika we. Mara analeta malimao, mara anasema niletee samaki. Samaki akija anakula jicho na mkia. Mara anasema sijui niletee mchele wa namna gani, wa Mbeya. Na wanawake wakiwa na mimba huwa wana mikwala. Anaunusa anasema huu sio wa Mbeya, ni wa Morogoro. Wa Mbeya ninaujua harufu yake. Nenda kalete wa Mbeya. Baba wa watu unaweza kuamshwa saa 8 ukatafute mchele wa Mbeya. Kwa hiyo Sara akapigishwa gwaride. Anahangaika, anahangaika, anahangaika. Sikia kilichotokea. Baadaye Mungu akamtokea tena Ibrahimu. Alipomtokea Ibrahimu akamwambia, atakaye kuzalia sio huyo. Mimi nilimaanisha nani? Sara. Ahadi yangu. Unajua Mungu alichokuwa anakionyesha hapa ni kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wangapi? Wote. Ndoa inatakiwa iheshimiwe na kila mtu. Na ndio maana Mungu anamwambia Sio sahihi. Huo sio mpango wangu. Sura ya 21 Mwanzo anasema Bwana akamjia Sara kama alivyofanyaje, na akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata nini? Mimba. Akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliyoambiwa na nani? Mungu. Muhula wa Mungu ndio muhula bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sara kipindi hiki alikuwa na miaka sijui 90 sijui 60. Ibrahimu akashangaa, mara anashikwa kichefuchefu. Huyo ameenda kutapika. Labda walikuwa kanisani kwenye shule ya Sabato. Wewe kichefuchefu kimetoka wapi? Hata sielewi. Mara naye akirudi nyumbani naye anadai maembe. Hayawi hayawi, Sara ni mjamzito. Na nadhani kati ya wanawake waliotamba na kulinga enzi zao, nadhani Sara alikuwa ni miongoni mwao. Hata akienda kwenye bombani kuchota maji anasema, haha, wanawake ni sisi bana. Hata uzeeni bado tunashika nini? Taniambia nini? Sara akashika mimba. Sikiliza sasa. Aliposhika mimba akaachishwa kufanyaje? Kunyonya. Alivyokuwa mtu mzima akafanyiwa sherehe. Halo? Na ikumbukwe muda huo Ishmaeli ameshafanyaje? Ishmaeli alishafanyaje? Na kwa muda huo Ishmaeli kwa umri ni mkubwa kuliko nani? Wakati wanamfanyia sherehe siku moja Sara akamsikia Ishmaeli anasema, wewe hata kama umezaliwa ni kinyago tu, mrithi wa hii nyumba ni nani? Mimi. Maana taratibu zinasema mtoto mkubwa ndiye anatakiwa afanyeje? Kwa hiyo fanya ufanyavyo na huyo mama yako sijui bibi yako, ila mrithi ni nani? Sara akayasikia. Najua aliyoyasikia alifanyaje? Najua Sara aliposikia hayo maneno alifanyaje? Akamwita Ibrahimu, we mzee njoo. Na niliwaambia kuna umri ukishafikia mwanaume, mwanamke lazima atakuonyesha tu, take usitake. Kwa hiyo Ibrahimu anaambiwa njoo, anakuja anakimbia. Hey, mama, kuna shida gani? Kasara kanamuuliza, mimi ni nani yako? Ibrahimu akasema, jamani, wewe si mke wangu mama, au umesahau? Sasa kama mimi ni mke wako, fukuza hizi takataka. Unafanyaje?